Ya Waatha katika kaunti ya Kilifi inaitaka serikali kuu na ya kaunti kutambua utamaduni wao ambao wanadai uko katika hatari ya kuangamia. Kulingana na jamii hiyo, ni muhimu utamaduni wao kuangaziwa ili waweze kutambuliwa kama tamaduni zingine za Kimijikenda katika pwani ya Kenya. Fatma Bugu anaarifu zaidi.
Wakizungumza wakati wa maadhimisho ya lugha ya mama duniani katika Chuo Kikuu cha Pwani, jamii ya Waatha ilitaka kutambulika na lugha yao iangaziwe katika vyombo vya habari.
Tuko kabila sawa na wale wengine, nasi kufikia wakati huu tunadai haki zetu ili nasi pahali popote tutakapoingia, hata watoto wetu kusoma basi ni shida.
Kwa mfano utapata shule za Dabaso, shule za Gede ambapo wanafunzi wengi ni Waatha, lakini hutawatambua. Hawapendi kuzungumza.
Lugha ya Kiatha ni miongoni mwa lugha ambazo ziko katika hatari ya kuangamia kwa haraka, kwa mujibu wa wataalamu wa historia.
Ni kabila ambalo wameachwa nyuma kwanza, halafu wana Kigiriama tunasema kitsapi. Wana sifa ya kitsapi ambapo wanaambiwa kwamba wanaleta bahati mbaya katika jamii.
Watu hawajatutambua kama huu utamaduni, kwa maana kuna wengine pia wakeli katika hiyo kifungo cha kwamba wanaona haya.
Utafiti wa hivi karibuni unaonyesha kuwa jamii hiyo ina idadi ya watu 12,000 ulimwengu mzima, wengi wao wakiwa wanaishia taifa jirani la Tanzania na Kenya.
Muhimu lugha zikihifadhiwa zitaweza kuendelezwa na vizazi na vizazi vijavyo.
Hata hivyo, shirika la kimataifa linalosimamia masuala ya elimu, sayansi na utamaduni UNESCO linasema litaendelea kushirikiana na serikali ya kaunti ya Kilifi pamoja na Chuo Kikuu cha Pwani ili kuimarisha utamaduni wa lugha za Kimijikenda.
Tutaweka kitengo maalum, yani a special corner for our mother tongue. Vitabu vyote vile vya kikwetu, utamaduni wetu utakuwa na special place in the libraries.
Wamependekeza lugha hizo zifunzwe katika taasisi za elimu ili wanafunzi waelewe na kuhifadhi utamaduni wao. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.